Nimepitia baadhi ya comments ambazo pia zilikuwa zinapostiwa kwenye baadhi ya pages. Moja kati ya swali ambalo pia watu mashabiki na watu ambao walikuwa na comment pale ni kuhusiana na kwenye post yako. Almost kama nyimbo 6 I think ambazo pia umezimention pale. Kama 6 au sio 5 kama sijakosea. Wanasema mpaka anaandika nyimbo zote zile 6, ameshiriki kwenye kuandika zile nyimbo zote 6. Ina maana hapakuwa na makubaliano yoyote kwa sababu ya okay sawa, ya kwanza ilikuwa Kishikaji, ya pili Kishikaji, ya tatu, ya nne, ya tano.
Okay, ndo hivyo sasa nasema kila kitu kinaanza kwa trust. Ndo kama nimekupa mfano mwanzo. Kuna wasanii walikuwa Kings Music kwa Alikiba walikuwa hawana mikataba, right? Na walivyotoka baadaye tulisikia walikuwa hawana mkataba kabisa, si ndio? Kwa kuna watu wengine wana trust bro, mimi ni mwepesi sana wa kumwamini mtu. Na Juma alikuwa tayari tuna mipango ya kwamba mimi nitakuja nikusupport. Sawa? Nimesikia kwenye interview wanasema kwa nini asijisupport asitoe ngoma? Wewe unafikiri mimi nilikuwa sifanyi hivyo miaka yote? Kwamba sina ngoma kwenye hiyo YouTube ambazo zimetoka recently, ambazo nimepambania, nimeshoot, nimefanyaje? No, nilikuwa nazo. Lakini muziki unahitaji investment. Juma, kuhusiana na swala la makubaliano, nilipokuwa naanza kutaka kazi zitoke, nikawa naonekana mbaya. Sijui unanielewa bro? Nilivyoanza kutaka na mimi nishuti, na mimi nitoe kazi, na mimi nifanye nini, au nipeleke kwa fulani, basi bro wewe ni mtu naona nakusupport. Yule kuna namna anataka. Anataka nini? Mimi na mimi naimba muziki bro kama wewe. Tunaandika wote mpaka unachagua nyimbo unataka kuisupport. That means umekubali nilichokuwa nacho. Kwa nini unisupport? Nimekuonyesha message ya mwenyekiti wa UVCCM Dodoma bro. Katuma message kwenye hiyo media ambayo nilikuwa nasikia hiyo interview kwamba hata yeye ameshafanyiwa vitu kama hivyo na Bobu, anaitwa Abdul Habib Moemba. Kasema hata mimi Bobu ameshawahi kuchukua nyimbo yangu ambayo tayari mimi nimerekodia na nilikuwa natakiwa nimshirikishe Jux. Then akampa huyo huyo Jux beat akafanya nyimbo nyingine inaitwa Sawa. Bro, mi wale nawajua vizuri, kuna wasanii wameshalia sana pale, wanalipa hela, kazi hazifanyiki. Nimekwambia washtukize leo AM Record waulize iko wapi. Sawa? Kuna kipindi mimi nahangaika bro, na rafiki yangu ananisaidia kulipa nifanye videos. Tena video bei ya kawaida sana kwa sababu rafiki yangu pia huyo director alikuwa ananisupport, Ezra Brown. Bado mtu anaona wivu. Huyo jamaa alinipangia tu chumba kimoja Sinza kwa Mwaibula. Nikadondosha mkataba kwa sababu gari nilotumia kuhamishia vitu ni ya Maneke. Nikadondosha tu kimkataba changu kwenye gari. Nimelipa tu kodi laki laki miezi 6, 600,000. Nilivyoenda kuchukua mic studio AM Record, nilikuwa natakiwa nikafanyie shot nikiwa naonekana na mic ikiwa imesimama, lakini hatukuishutia. Sasa sijui kwa sababu mimi ndo nilikuwa na shoot, ndo nairekodiwa ni video naishutiwa. Sijui nini kilitokea, mic ikarudi studio ikawa ina hitilafu. Imagine Maneke anajua mimi ni mtoto natoka kwenye familia duni. Kuna kipindi nilikuwa sina hata pa kuishi, nalala studio pale. Kunguni ni wangu wa AM Record pale studio kwenye kochi. AC ikiwa hakuna umeme, joto ni la kwangu, lakini nilikuwa nalala naishi hivyo hivyo. Bob kasema alikuwa nalala nakula na no Bob. Kuna kipindi mimi Bob nilikuwa natoa machozi ili wewe ununue chakula, nilikuwa nalia Bob, umesahau Bob? Nilikuwa nalia au ulikuwa unabakisha chips mimi ndo nakula bro. Usiseme usiseme eti alikuwa nakula sijui nini.
Wanabakiza chips unakula?
Mimi walikuwa wanabakisha chips mimi ndo nakula bro.
Ah?
Telling you. I swear to my living God bro, mamangu amepoza upande mmoja wa kushoto. Mimi mtoto wa Kiislamu, kama anasema uongo kinikute kitu hapa sasa hivi, hii interview isiendelee bro. Walikuwa wanabakisha chips na wanabakisha chakula, mimi ndo nakula.
Walifikia hatua hiyo?
Yeah bro, ilifika hiyo hatua. Na yuko amesema eti oh, mimi angekuwa amenigusa mimi ningezungumza. Okay, nimemzungumzia hapa. Nataka azungumze. Mimi namjua yeye vizuri. Ameshawahi kuishi hotelini. Sawa? Ameshawahi kuishi hotelini nusu mwaka bro. Sio, unanielewa? Yaani wewe ni producer na hicho kipindi una hit, una nyimbo za Jux zikianza tu utasikia it's Bob Maneke, but alikuwa anakaa hotelini na alishindwa kulipa hilo deni. Sitaki kuitaja tu hiyo hoteli, ilikuwa Kijitonyama, watu walikuwa wanaenda kuswim sana pale. Ushanifahamu? Mchizi ashai kukaa pale muda mrefu. Hivi hiyo ni akili? Wewe unayejiita official producer wa Jux. Bro, mshtukize leo, mwambie akupeleke kwake, mfanyie interview ya home nini ile. Alafu utakuta anakaa wapi? Sawa? Hicho ndo mimi sikitaki kufeli hivyo. Sawa?
Yaani kina Maneke ilikuwa ni brand kubwa bro, wasanii walikuwa wanakimbilia AM Records wote wote, sawa.
Yeah, nakumbuka kabisa.
Wamebaki na nini bro? Jiulize, waulize wana nini bro. Sasa mimi sitaki hivyo. Maneke anakuja kwangu anasema, oh, unajua wewe usimposti Juma sijui nini, ananipa ushauri sijui na nini, lakini bado hapo hapo asimjue mtu anayetaka kukufanyia kitu bro, sawa. Atataka afanye chochote kile. Mimi nakwambia Jelly wa Rhymes huyu hapa bro, nakuonyesha message WhatsApp. Marehemu Musa Babas wa Babas, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa ananisaidia kisirisiri, Maneke asijue, kwa sababu anajua Maneke alikuwa hataki kunisaidia. Jelly unamjua alo Arusha alomuoa mdogo wake Fidovato?
Fredo Vato ya.
Huyu hapa mchana wa leo nilikuwa na
Mshikaji wake Medi PhD.
mchana wa leo message hizi hapa. Namwambiaje? Nimemtumia voice note. Inasema
Yaani ona nimekaa na hela kwenye simu, mwisho sasa nitanunua hata vocha
ngoja ngoja. Nilikuwa namwambia Jelly, do you remember kuna kipindi nilikuwa nahangaika nahangaika na bosi fulani alitaka kuni hii hapa. Hii hapa voice note.
Unakumbuka kuna kipindi Musa alikuwa anataka kunisaidia akatuita mimi na wewe tu. Wanyama pa eti wanyama sijui panaitwaje pale. Akaniambia bwana mimi unakumbuka? Akaniambia bwana mimi siwezi kusaidia kwa sababu mwanao hataki nikusaidie, mwambie nipeleke kwa bosi.
Umeona huyu Jelly kajibu nini?
Mm.
Nakumbuka kuna selfie yetu tulipiga nilivaa white.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo bro, ikabidi Jelly, mimi nikawa natoka na Jelly naenda hoteli moja alikuwa anakaa Musa Babas, ananisaidia kisirisiri. Babas ashanichukua akanipeleka kwa Mr. Tita akanilipia nyimbo kisiri, maana yake asijue. Marehemu yani kama angekuwepo bro, kama angekuwepo angesema. Sawa, Abidadi shahidi, mimi nimechukuliwa nimepelekwa kwake usiku kwa usiku, kalipwa nyimbo, tumerekodi siku hiyo hiyo na nyimbo ikaisha siku hiyo hiyo.
Sawa, short clear, tuiweke short clear hii issue. Kwa hiyo wewe kwa Jux unachotaka hasa akufanyie ni nini?
Kama kuna mtu yeyote anajua haki za mwandishi, kwa sababu zipo interviews ambazo anashuhudia nimeandika.
Mm.
Kwa hiyo tayari ni ushahidi. Nataka kupata haki zangu kwa sababu trust me, anauza ule mziki mpaka leo na ule mziki anauperform kwenye show zake mpaka leo, hata kama ana hizo nyimbo zake ambazo anazitegemea sasa hivi ambazo amemshirikisha Kamkubwa, ana bado ataperform, lakini najua kuna nyimbo ataziperform za nyuma ambazo mimi pia nilihusika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna namna, kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia mimi kupata haki zangu, nataka nipate haki zangu, lakini pia nahitaji support ya hizo media ambazo zilikuwa zinamsupport yeye, zimemfanya alivyokuwa hivyo mpaka amekuwa hivyo.
Mm.
Nahitaji support yao pia. Mimi pia ni mwanamuziki, nafanya muziki, naimba, lakini pia nilivyokuja Dar es Salaam this time I had a case. Nilipata ofisi, nimekwambia nimeletewa fitna na hao hao kina Maneke na huyo huyo Maneke na hao hao ndio walikuwa wanakaa na mtu ambaye mimi nimekutana naye. Maneke ana shemeji yake anaitwa Gadi. Sawa? Huyo Gadi ndo mtu ambaye mimi niliondoka naye AM Record, yeye na Waida, nikaenda nao ofisini kwangu. Lakini baadaye akawa anataka kumleta Maneke, nikamwambia hapana, wewe ulishai kunifuata hapa hapa ofisini ukaniambia Maneke amekutuma uniambie kuwa hanipendi, hanipendi hata kidogo na ananichukia na anataka niombe msamaha. Sababu nini? Ndio ile mic nilikuwa nakusimulia.
Mm.
Bro, ukitaka kupata ushahidi vizuri, AM Record ni A ni Abu, kuna mtu anaitwa Abu, yuko Tandale pale pale studio ilipokuwepo mpaka leo. M ndo huyo Maneke. Abu nazungumza naye mpaka leo, na ndo aliamua kutoa mic nyingine ili mradi mimi nisipigiwe kelele, kwa sababu anajua sasa dogo utatoa wapi hiyo 800,000. Juma hawezi kunisaidia, kama naweza kulipwa haki zangu anilipe, au sio? Kwa sababu ameshindwa kusupport muziki wangu, ameshindwa kunisupport nipate hata kazi, hata dukani kuniweka. Nahitaji support ya Watanzania, nahitaji support.
Kwa hiyo unachotaka unataka hapa upate mwanasheria.
Yep, nipate support pia, support ya mziki wangu.
Mm.
Kama kuna uwezekano wa kupata haki zangu pia nipate haki zangu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa royalties.
Mm.
Umeona, waandishi anakuwa na haki yake, kama kuna composer, producer, yani yoyote alikuwa ameshiriki kwenye kutengeneza kazi anakuwa na haki zake.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna mtu ana uwezo wa kunisaidia, kwa sababu hata hivyo vitu vya sheria vinahitaji pesa, sina huo uwezo.
Mm. Mm. Kwa mwanasheria, lakini pia anahitaji makaratasi, maana maandishi ambayo mlikubaliana makubaliano yako na Jux.
Naam, ndio nimesema hivi, hatukuwa na makubaliano ya maandishi, sawa, lakini ninavyozungumza na watu tofauti, watu wengine wananiambia kabisa, kwa sababu zipo vitu ambavyo anathibitisha ulikuwa unashiriki kuandika.
Okay, kwa maana kwamba ulitajwa, si ndio?
Ehe, nilitajwa.
Alitaja kwenye nyimbo, lakini nimekwambia kuna interview ambayo alikuwa anafanya na Salama, ametamka mwenyewe. Nitawapostia watu, nitawapostia wataiona. Ametamka. Kwa hiyo tayari ni ushahidi tosha kwamba mimi nilikuwa nashiriki kufanya kazi zako. Kwamba Kaiza alikuwa anashiriki kuandika hapa, anafanya hivi, anasema hichi maneno nini. Hiyo tayari ni ushahidi bro.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kaiza, hope pia Watanzania watakuwa wamekuona. Eh bana, kama umefuatilia vizuri sana, Kaiza ameelezea kuhusiana na situation ambayo ilitokea kati yake yeye na Juma Jux, na kikubwa kabisa ambacho yeye anakihitaji kwenye haya madai yake kwamba yeye anachotaka ni kupewa haki zake kwa namna moja ama nyingine. Ameshiriki kwa asilimia kubwa kwenye uandishi wa zile ngoma. Na Watanzania wamsupport pia kupitia kwenye muziki wake. Mimi ni Roger Mastori, thanks sana kwa ajili ya time yako, kwa ajili ya kutizama. Una nafasi nzuri kwa ajili ya kutoa comment yako kwa ushauri wowote kuhusiana na hii interview na comment yoyote, labda pengine kumshauri Kaiza kuhusiana na kile ambacho yeye anakihitaji. Bye bye.
Carry Mastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.